Zaidi ya Wapalestina 62,000 wameuawa na Israeli katika vita vya karibuni miaka miwili dhidi ya Gaza, huku wananchi wakikumbwa na mashambulizi yasiyo na kikomo katika eneo lililokumbwa na njaa iliyosababishwa na Israeli na mauaji ya kila siku ya watu wanaojaribu kutafuta chakula kwa familia zao. Israel imeongeza mashambulizi dhidi ya Gaza, mji mkubwa zaidi ambao sasa umeharibiwa, huku ikipanga kuwakamata na kuwahamisha kwa nguvu mamia ya maelfu ya watu kwenda kwenye maeneo ya makazi ya kusini mwa nchi hiyo. Lakini pia Wapalestina 30 wameuawa katika mashambulizi ya Israeli kote ukanda wa Gaza tangu alfajili ya Jumatatu, ikiwa ni pamoja na 14 waliokuwa wanatafuta msaada. Katika vita hivyo, Wapalestina watatu wameuawa na wengine kadhaa kujeruhiwa katika shambulio la Israeli katika mtaa wa Ali Sabra katika jiji la Gaza. Mashambulizi ya Israel bado yanaendelea bila kikomo katika sehemu ya mashariki ya jiji la Gaza. Ukubwa wa mashambulizi unaonyesha jinsi mkakati wa sasa wa Israel unavyobadilika kijiografia na idadi ya watu wa Gaza. Matumizi ya silaha kwa upande wa Israeli yamekuwa makubwa, ikiwa inatumia silaha nzito, ndege za kivita na drones ili kuharibu mabaki ya nyumba za makazi katika ukanda wa Gaza. Mkakati huu wa kijeshi una uhakika wa kuwawezesha majeshi ya Israeli kufanya operesheni za ardhini na pia kuhakikisha maeneo ya makazi yanageuka kuwa mabaki. Hata hivyo, katika siku za hivi karibuni, wananchi wengi waliokuwa wamekimbia vita kutokana na mashambulizi ya Israeli wanaendelea kusogea katika jiji la Gaza, huku ikishuhudiwa Wapalestina wengi waliobaki katika mji uliokumbwa na uharibifu wakiendelea kuishi katika mabaki ya majengo, makazi ya muda au mahema. Katika hatua nyingine, tumaini dogo lililotokea baada ya Hamas kusema kuwa imekubali pendekezo la kusitisha mapigano Gaza lilitolewa jana na wasuluhishi wa Katari na Misri, huku rasimu ya makubaliano ingehakikisha mapumziko ya siku 60 ambayo yangehusisha kuachiliwa kwa nusu ya mateka wa Israeli waliokuwa Gaza pamoja na idadi isiyoelezeka ya mateka wa Palestina waliokamatwa na Israeli. Lakini bado kuna wasiwasi kwa Wapalestina wa Gaza wakishuhudia tamaa nyingi za uongo.